Mtazamaji, Mama Rachel Ruto ameweza kuibua gumzo baina ya wanaazimio baada ya kuweza kumuomba Mungu hadharani aweze kuwajalia nguvu wanaazimio kupona vidonda vyao vya uchaguzi. Mama Rachel Ruto, mke wa rais wa awamu ya tano wa Kenya William Ruto, leo amewataka viongozi wa kidini wa Kenya na waumini wote kuwaombea wapinzani wakubali matokeo ya uchaguzi na upendo baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti nchini ambapo Raila alishindwa na Ruto. Nikimnukuu, "Tuwakumbuke ndugu na dada zetu kutoka upinzani ili tuendelee baada ya uchaguzi," alisema alipokuwa akihudhuria bunge la kitaifa katika uwanja wa Nyayo, kaunti ya Nairobi, hafla ambayo imehudhuriwa na viongozi wakuu wa serikali nchini akiwemo Rais William Ruto, Naibu Rais Rigathi Gachagua miongoni mwa viongozi wengine. Kauli yake inajiri wakati kinara wa upinzani Raila Odinga amekuwa akiongoza utawala wa Azimio dhidi ya Rais Ruto, ambapo Raila alikuwa amedokeza kufanya maandamano makubwa dhidi ya serikali kumwondoa Rais William Ruto na timu yake ofisini, akidai kuwa alishinda uchaguzi mkuu uliopita. Haya yanajiri miezi 5 baada ya uchaguzi mkuu ambapo mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Wafula Chebukati alikuwa amemtangaza Ruto kuwa rais. Hili pia lilithibitishwa na mahakama ya juu zaidi ya Kenya kwamba hakika Ruto alichaguliwa kihalali katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Mama Rachel Ruto wakati wa hotuba yake aliongeza kuwa Kenya inaweza tu kusonga mbele wakati viongozi wote watakubali na kukubali kusonga mbele baada ya uchaguzi mkuu ili kuharakisha umoja na umoja. Nikimnukuu, "Tunaweza tu kuendelea kama kitu kimoja ikiwa viongozi watakubali matokeo na kukubaliana kwa umoja," aliongeza.